Yaani mimi inapokuja swala la kazi naweza nikafanya kitu chochote kile.
Kuna interview niliona Baba Levo anasema wanawake wengi wa Tanzania 80%, inawezekana sio 80, ni 85 to 90% wanatamani sana kuwa na Diamond Platnumz.
Mm.
Hali hiyo kwa mke wake wa sasa ambaye ndo Zuchu, ndo mke tunayemfahamu wa kwanza na wa pekee. Mi nampenda Zuchu, roho yangu.
Mm.
Unajua ni ngumu sana kuona mumeo anakuwa ana scene zile kalikali, you understand, lakini hiyo ni kazi yake. Kwa kibinadamu yeye kama mke kuna ile hali ya wivu.
Mm.
Baba Levo aliongea, nimeelewa vizuri sana, na kwenye mahusiano kukorofishana kupo, alisema. Kwa hiyo vitu ni vitu vya kawaida kwenye jamii wanakuza, lakini kwenye
Kweli. Mm.
kazi unapokuwa huko kwenye scene ambazo zinakuruhusu unaigiza kukiss au karibu na mwanaume vile kimahusiano, baba watoto wako nyumbani huwa anaichukuliaje?
Hana tatizo. Hana tatizo, anajua ni kazi. Yes, na hata hizi picha na video zote anajua ni kazi.
Okay.
Yes. Na ananiombea kwa more, yaani kazi nyingine nyingi zaidi. Yes.
Nice. Hamna ule wivu wala nini.
Haijawahi kutokea kabisa.
After the video uliongea na Diamond?
Sio kwenye, hatukuongea kwenye kwa kuongea kwa mawasiliano. Yes, lakini tuli chat.
Ulimpongeza kwa kufunga ndoa ya siri?
Yes, nilimpongeza, lakini pia baada ya video nilitaka kupata updates kutoka kwake kama nilifanya vizuri au sikumfurahisha, yani sikumpa kile alichokuwa anakitaka. Akaniambia uliua sana. Nikamwambia okay, kama wewe umeniambia niliua, basi nashukuru Mungu.
Nice.
Akaniambia tutawasiliana kwa vingi zaidi. Okay, sawa.
Walikulipa kiasi gani kushoot ile video ya Salama?
Kwenye video ya Salama actually siwezi kusema shilingi ngapi ambayo wamenipa, lakini ni pesa wamenipa nimeitaka mwenyewe kutoka moyoni. Ni pesa ambayo niliridhia na haikuwa pesa ndogo, kwa sababu wenyewe walikuwa wanajua wanataka kufanya kazi na nani. Lakini pia hayakuwa makubaliano ya siku moja. Kama nimepigiwa simu leo nikaambiwa kuna video, kuna kiasi hichi, na mimi nikasema si okay sawa nakuja. Haikuwa hivyo. Tuliongea mara ya kwanza, makubaliano hayakuwa yamefika kiwango akikuwa kimefikia nilichokuwa nimemwambia. Kwa hiyo nikabidi mimi niondoke.
Okay.
Nilirudi wakanipigia tena, wakaniambia kwamba Diamond amesema anakufahamu. Kwa hiyo tunakuhitaji wewe. Nikamwambia okay sawa. Director basi anatakiwa aongeze kama Diamond mwenyewe amesema ananifahamu na ni sawa kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo wakaniambia sawa basi tutakupa kiasi ambacho wewe unakitaka. Tunakuomba uje ufanye. Nikaenda.
Ambao kimo, sijui anasema kimo, sijui kima cha chini ni kiasi gani?
Tunaongelea mamilioni.
Milioni 10 imefika?
Imepita.
Oh, imepita.
Yes. Yes.
Na hiyo hela ilitolewa na Diamond Platnumz.
Hiyo hela na mimi nilipewa na mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye, lakini najua lazima automatically imetoka kwa Diamond.
Fumbwe.
Mm?
Ulikuwa unawasiliana na Fumbwe?
No, nilikuwa nawasiliana na director Fore. Yes.
Kwa hiyo majukumu yako ya kinyumbani ulifix na hiyo hela.
Yeah, nilifix na uwekezaji wangu kwenye mashamba pia nimefixed.
Unafanya biashara ya mashamba.
Yeah, nafanya biashara ya kuuza viwanja na mashamba.
Yaani kama udalali.
No, sio udalali, ila madalali wapo.
Kwa hiyo ni real estate agent.
Mimi yes.
Nice, hongera.
Asante.
Lavidavi.